Tumeweka rekodi, tiketi zimeisha kabla ya siku 3 mechi. Haijawahi kutokea Afrika nzima kuisha tiketi siku 3 kabla ya mechi. Ushindi ulikuwa sisi lengo letu sio ushindi, kwa sababu Gor Mahia sio level yetu. Hata kama tungewapiga 8, 10, sisi tulikuwa tunaangalia viwango vya wachezaji, kwa sababu Gor Mahia hata tungewafunga 10, lakini sisi Gor Mahia hajatupa ushindani wa aina yoyote. Umeona, si timu ya kuipa ushindani Simba, na ndio maana tumeita Gor Mahia kwa sababu tuna malengo makubwa mbele yetu. Huwezi kwenda kuita timu kubwa na yenye ushindani afu unaenda kuumiza wachezaji kwenye tamasha ambalo ni mechi ambayo haina umuhimu. Kwa hiyo ndio maana sisi leo hatukufurahi kwa sababu ya ushindi, tumefurahi kwa sababu ya viwango vya wachezaji.
Viwango vya wachezaji.
Yani kila namba moja, yani wachezaji wana ubora yani unaofanana. Ukiangalia golini umeona alivyoanza Kamara na hapo alivyoingia Yakubu. Yani yule Yakubu unaweza kumwona ndo Kamara, Kamara unaweza kumwona Yakubu, kwa sababu kuna clean sheet mbili, kuna mashuti mawili yamepigwa yamefanana, wote wameyatoa. Kwa hiyo pale sasa unajiuliza, yani kocha makipa aweza karusha tu jezi. Anayedaka ndio huyo huyo tu.
Kuna watu ambao wanasema kwamba Yakubu hana footwork nzuri, iweje wewe unamwamini sana Yakubu Suleiman?
Ndugu yangu leo kabadilika. Yaani kakutana na makocha siku mbili tukabadilika. Si umeona karudishwa mpira kama 10 pale. Kuna mpira kauharibu pale. Kuna mpira kauharibu. Yaani na ndio maana wachezaji wa Simba wametumwa na kocha wao makipa, mrudishieni sana mipira. Tofauti na alivyokuwa anarudishiwa Kamara. Yakubu karudishiwa mipira mingi sana, lakini mipira yote katuliza, umeona karudisha, na hakuna mpira hata mmoja aliyopoteza. Mipira yote kapeleka kwa wachezaji wahusika. Kwa hiyo ukiangalia footwork ya Yakubu, yani leo hii nimeiona kwa siku alizokaa na kocha makipa siku mbili tu amebadilika. Amebadilika katika kiwango kikubwa kwenye kudaka pamoja na miguuni.
Bwana, mmecheza leo mchezo wa kirafiki na mmeibuka na ushindi, lakini wapinzani wenu wa karibu ama watani wa jadi Young Africans wamewafunga mara 5 mfululizo. Kwa kikosi chako ulivyokiona, mchezo wa kesho kutwa mnaenda kubadilisha matokeo yote?
Kwanza, asiyekubali kufungwa sio mshindani, umeelewa? Mimi nimefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, lakini sasa ni wakati wa kwenda kubadilika, na wakati wa kubadilika ndio huu. Umeona wapi tumejikwaa, tumepajua. Umeona wapi tulikuwa tunakosea, tumepajua. Kwa hiyo msimu huu sasa, leo tumeanza vizuri. Wachezaji tuliowasajili msimu huu ni wakubwa, ni wachezaji wa daraja kubwa kabisa. Mchezaji unamtoa Mamelodi Sundowns anakuja Simba. Mamelodi Sundowns ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika. Umeona, tumeenda kumchukua Suleiman Mwalimu, mchezaji aliyecheza kombe la dunia, umeona, la vilabu, mchezaji ambaye aliwaweka chini mabeki wawili wa Juventus. Umeona? Leo umemwona Suleiman Mwalimu amepiga pasi moja ya kisigino cha juu, yani yeye anaangalia mashariki, mpira ulikuwa unatoka magharibi. Umeona? Ndio mchezaji ambaye aliyekuwa na goli katika michuano ya kombe la dunia ya taifa ya taifa, kombe la dunia la taifa la nchi. Umeona? Suleiman Mwalimu ana goli moja, amewafunga Kongo. Umeona? Na juzi tumecheza na Niger tumefungwa, hakuna forward aliyetia goli. Kwa hiyo ukiangalia tuna wachezaji wa daraja la juu kabisa. Kwa hiyo ile kufungwa fungwa la Yanga sasa basi.
Jeuri hiyo inatoka kwa wachezaji ambao wamewasajili tu sasa hivi.
Wachezaji ndio wanaocheza na jeuri, na hiyo ndio inayotupa jeuri, kwa sababu tumeona wachezaji mwangalia Nabi Kamara. Nabi Kamara mimi mwenyewe mpaka anatolewa alikuwa sijui anacheza namba ngapi, kwa sababu 6 yupo, 5 yupo, 10 yupo, 8 yupo, winga yupo. Wale ndio wachezaji tulikuwa tunawahitaji. Umeona kama wachezaji waliokuwa nani Msumbiji yule dogo Nixon. Nixon alikuwa hujui anacheza unamkaba namba ngapi, hujui. Sasa leo tumempata Nixon mpya, umeona Nabi Kamara yani anacheza namba zaidi ya 8, yani anapangwa namba 8, lakini mule ndani anatoka namba 8, akiona mpira uko namba 6 anakwenda kwenye namba 6, akiona mpira uko namba 10 anaenda namba 10. Yani ndio wale wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji, wachezaji wa daraja juu. Zamani tulikuwa tunawachukua kama Nixon, wachezaji ambao wako wana ubora, ni wachezaji ambao washapigika, wanajua nini maana ya mpira. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunachukua wachezaji wazuri, lakini ni wachezaji wadogo, umeona, walikuwa hawajui Simba iko vipi. Leo hii umemchukua mchezaji Doruk, yaani mwenyewe pale ameshangaa, ametoka kwenye Mamelodi amekuja kwenye Simba, yeye aliona ni timu ya kawaida, lakini anatambulishwa pale analia ule umati. Yaani kwanza kaingia na basi huku nje anaona watu wengi, anaingia kule uwanjani watu kibao. Yaani unajua watu waliobaki uwanjani, waliobaki nje Yaani wangefunguliwa tena uwanja kama huo wa Benjamin Mkapa wangejaza. Watu wengi wamekosa kuingia uwanjani kwa sababu ya uwanja mdogo. Mimi sasa nawaambia uongozi wangu wa Simba, Mo Dewji, unaona, atujengee uwanja sasa unaoingia mashabiki 100,000.